Na kwingineko ni kwamba wanafunzi na walimu wa shule ya msingi ya Wamunyiri katika eneo la Bumula, Bungoma Kusini wanahofia kufungwa kwa shule hiyo na viongozi wa Wizara ya Elimu na Afya nchini kwa sababu ya ukosefu wa vyoo. Shule hiyo iliyoanzishwa zaidi ya miaka 30 iliyopita inasemekana kuwa na wanafunzi 680 na vyoo viwili tu vinavyotumiwa na wanafunzi wote wa kike na wa kiume. Wazazi na wanafunzi wa shule hiyo wanahofia mlipuko wa magonjwa yanayotokana na maji machafu kama vile kipindupindu.
Hizi vyoo mwaka jana karibu wafunge hii shule. Tukajaribu juu chini, tukaona kama tunaweza pata usaidizi, tuone kama wanaweza kutusaidia, lakini hata MP wetu hakuchukua jukumu la kutusaidia ili tukuwe na vyoo vya kutosha.
Wakati nilikuwa najaribu kuwasiliana na mwalimu nijue ni kwa nini hizi shida ni mingi, akaniambia tangu aingie kwa hii shule 2017 he has been applying for the CDF funds, lakini so far hajapokea yoyote.
Tunaomba serikali yenye iko tusifungie hii shule kwa ajili ya macho ya watoto wetu, kwa ajili wazazi wenye wanaleta hapo watoto hawajiwezi, na sisi huwa tunategemea hii shule yetu, lazima tuwe na vyoo vya kutosha kwa ajili ya watoto wetu waendelee vizuri na masomo.